Inaonyesha ndugu yangu kama punda ni kiumbe ambacho kina roho na Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho.
Watu kabla yake yeye waliosema hivyo, wanawachuoni waliwahukumu kwamba hawa ni makafiri kwa sababu ya kauli yao hii.
Hii inaonyesha ndugu yangu kama punda ni kiumbe ambacho kina roho na Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho.
Kubwa zaidi ni kwamba Mwalimu Idi anatakiwa ataraja kwa kauli aliyoitoa pale kwenye viwanja vya Idi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika Uislamu, al-ilmu amana, elimu ni amana, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi tuzitekeleze amana na tuzifikishe kwa wanaohusika. Ushahidi ni aya ya 58 katika Suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi muzirudishe amana kwa wahusika. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, na mnapohukumu baina ya watu mhukumu baina yao kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika Allah ni mazuri mno ambayo anakuwaidhini nyinyi. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah yeye ni msikivu mwenye kuona. Kwa hiyo kama elimu ni amana na Allah anatuaidhi mazuri ya kuzirudisha amana kwa wanaohusika, basi kuna baadhi ya vitu lazima tuvizungumze, tuvisemee, tuwafahamishe watu waelewe. Angalia mwenye Talbisu Iblis katika kitabu hicho ukurasa nambari 150 anasema hivi: wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqaum, na sisi huwa tunataja baadhi ya yale ambayo yanatufikia kutokana na makosa ya watu. Yani kuna watu wakikosea, sisi huwa tunayataja yale makosa wanayoyakosea. Wallahu ya'lamu annana lam naqsud bibayani ghalati alghaliti, na Allah ndo anayejua zaidi kwa wale watakaotuhukumu kwenye nia zetu. Allah yeye ndo anayejua zaidi kwamba sisi hatufanyi hivyo kwa kubainisha kosa kama kosa la aliyekosea, illa tanziha shari'ati walghirata alaiha min ad-dakhal, isipokuwa tunapobainisha baadhi ya makosa wanayoyakosea baadhi ya watu, tunakusudia kuitakasa sheria na ule wivu wetu wa kwamba sheria hiyo isichafuliwe. Hiyo ndo nia yetu. Sikutaja kosa kama kosa kwamba fulani kakosea, tumelikusudia lile kosa wenyewe, bali tunapotaja kwamba fulani kakosea, alimu fulani kafanya makosa, nia yetu, na Allah ndo anayejua zaidi, ni kuitakasa sheria na wivu wetu wa kwamba sheria hii isichafuliwe. Wama alaina min alqaili walfa'il, Wala sisi hatuangalii msemaji na mtendaji kwamba labda huyu ni shekhe mkubwa, manzila yake ni kubwa, huyu ni shekhe wa peponi huyu, halafu tusilitaje kosa lake atakalokosea mbele ya halaiki za watu, wakati huku nyuma kuna watu wanamfuata. Sisi hatuangalii hivyo. Wa innama nuaddi bidhalika amanatal ilmi, lakini tukifanya hivyo tunafanya kwa kutekeleza juu ya hilo amana ya elimu. Kwa hiyo miongoni mwa kuifikisha al-amana ya elimu ni kuwabainishia watu pale shekhe atakaposimama au mwingine yoyote atakaposimama akayapindisha mambo au akafanya makosa. Addi bidhalika amanatal ilmi, tunatekeleza kwa hilo amana ya elimu. Sasa sisi tunaona pale Hamburu jana katika viwanja vya Idi, kwenye khutba ya Idi kuna makosa khatibu aliyakosea, tena si makosa ya kuangaliwa tu hivi hivi, kwa sababu ni makosa katika aqida, kutuambia kwamba Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho.
Hii inaonyesha ndugu yangu kama funga ni kiumbe ambacho kina roho, na Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho, na Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho, na Qur'ani ni kiumbe ambacho kina roho.
Kwa hakika haya ni makosa, tena makosa makubwa ambayo watu kabla yake yeye waliosema hivyo wanawachuoni waliwahukumu kwamba hawa ni makafiri kwa sababu ya kauli yao hii. Inakuwaje kosa lifanyike pale halafu tuchukulie wepesi wepesi tu, tumtetee kwamba huyu ni mwanafunzi, kwa hiyo lifahamike kwamba hili haliko hivi, liko hivi? Hamna. Huyu ni mwanafunzi kwako wewe shekhe, lakini kwa wengine ni shekhe mkubwa na anafuatwa, watu wanamfanyia taklidi huyu. Sasa huyu ilikuwa haki yake ni kwamba aambiwe ataraja kwamba hili ulilofanya shekhe ni kosa na unatakiwa utaraja, ubadilishe msimamo mbele ya watu. Kwa hiyo lisichukuliwe kwamba ni kosa tu dogo limetokea, mwanafunzi kakosea. La, watu washakufuru, washakufurishwa kabla yake yeye huko nyuma. Na kina Imamu Ahmad ibn Hanbal walihiari kuuliwa na walikaribia kuuliwa kwa kulazimishwa, kwa kukataa au kulazimishwa kutamka kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Allah. Wakakataa, wakapigwa viboko mpaka wakakaribia kuuliwa. Sasa leo aje alitamke hili mtu wazi wazi kabisa, na sisi wengine tunaamini kwamba huyu ni dai ambaye anafuatwa ni watu, halafu ichukuliwe hivi hivi tu kwamba mwanafunzi kakosea. Ili jambo haliko sawa sawa. Kwa hiyo kufanya hivi, tunachozingatia kwamba sisi tunafikisha alama amana ya elimu, na huyu anatakiwa ataraja, asimame mbele za watu au tangazie umma kwamba jana nilifanya kosa na narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbele za watu kama vile ambavyo nilikosea mbele za watu, na watu wasije wakanifuata katika kauli niliyoitamka pale. Ni kauli ya kimakosa, ni kauli ya kufuru. Hapo sasa itakuwa haki ya elimu imewekwa pahala pake. Na musiseme kwamba sawa kosa, lakini ilikuwa mutuite tuzungumze kwanza, mutupe nasaha kwa pembeni. Sisi tunajua kwamba walimu mlango huu mliufunga tangia zamani. Kwa hiyo kama itakuwa labda mnaona kwamba sasa hivi ni haki hiyo watu kukaa pamoja wakazungumza yanapotokea makosa kabla hawajabainisha wengine, mnaona kwamba hiyo ni haki, basi ufungueni mlango Kwa njia zile zile ambazo mliufunga. Na mkukataa kwamba mliufunga mlango huu, yani kwamba hamjaufunga, sisi tuna ushahidi tutautoa kwamba kweli hawa walimu waliufunga huu mlango wa sisi kwa sisi walimu kunasihiana. Kwa hiyo tunasubiri insha Allahu nini kitaendelea, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mwalimu Idi anatakiwa ataraja kwa kauli aliyoitoa pale kwenye viwanja vya Idi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Barakallahu fikum wa fina jamia.